Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Wekeza Tanzania, ambalo ni jukumu letu kuhakikisha ukiwa sebuleni kwako unashuhudia maendeleo pamoja na miradi mbalimbali ya uwekezaji inayoendelea hapa nchini. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba kwenye milima, mabonde, angani unapata juu ya miradi mbalimbali ya uwekezaji inayoendelea na faida yake kwa Tanzania yetu. Karibu Milimani Same mkoani Kilimanjaro. Niko kando ya Ziwa Ndungu ambapo huu ni mwelekeo wa kuelekea katika kiwanda cha kuchakata tangawizi cha Mamba Miamba kilichopo Same. Hapa tunaenda kufahamu kiwanda hiki kimefufuliwa na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Kinaendelea vipi? Uzalishaji wake uko vipi? Je, kwa kivipi wakulima wa tangawizi Same wanafaidika na uwepo wa kiwanda hiki ambao ndio jukumu kubwa la Wekeza Tanzania? Karibu Milimani Same mkoani Kilimanjaro, tukashuhudie uwekezaji kwenye kiwanda cha tangawizi cha Mamba Miamba. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hatimaye tumefika Mamba Miamba, ambapo huku sasa ndiko kwa wakulima wa tangawizi, tangawizi ambayo inasifika kwa kuwa na ubora sana na ambayo ina soko kubwa sana. Hata popote pale wengi sana wanapenda tangawizi kutoka Mamba Miamba, ambapo huku sasa ndiko hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF imeamua kuweka shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya kufufua kiwanda cha kuchakata tangawizi cha Mamba Miamba. Kabla hatujafika kwenye kiwanda chenyewe, hebu tuanzie shambani. Shambani ambapo tunaenda kuzungumza na mkulima wa zao hili la tangawizi, tuweze kufahamu kwa uzuri ni kwa kiasi gani uwepo wa kiwanda hicho cha kuchakata tangawizi kitawafaidisha wakulima na wana matarajio gani pale ambapo kiwanda kitaanza kuzalisha kwa ukamilifu uchakataji huu wa tangawizi. Na sasa moja kwa moja, hebu twende kwa mkulima, tuanzie kwake atueleze juu ya faida ya uwekezaji huo ambao umekuja kwao. Hebu tuambie baba, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sumani Kibacha.
Una eka ngapi za tangawizi?
Mimi na eka 3.
Eka 3. Heka 3 ndio ambazo zina kuendeshea maisha au kuna jambo lingine ambalo?
Hizi zinaniendeshea maisha. Ndio.
Tumekuja kutazama kiwanda cha Mamba Miamba cha kuchakata tangawizi ambacho kimefufuliwa hivi sasa. Kina faida gani kwa uwekezaji huu?
Mimi na uhakika kwamba kiwanda hiki kitatufaika. Tutafaika na kiwanda hiki. Maana kama kitapandisha bei tuuze kama 1500 au 2000, hapo tutakuwa na nafuu kidogo.
Kwani kutokuwepo kwa kiwanda hiki kilikuwa kinawaathiri vipi nyie wakulima?
Kinatuathiri kwa sababu tunauza tangawizi gunia 60,000. Ukiangalia kwenye eka moja unapata labda gunia 100. Ukiangalia hapo ndani unapata laki milioni 6. Milioni 6 ukiweka gharama za kulimishia kila kitu ni kama milioni 10. Hapo ndani mkulima hapati hata shilingi. Lakini kama kiwanda tuna uhakika kwamba tutakuwa na manufaa zaidi.
Hebu tuambie mpangilio wa nyie kupeleka bidhaa pale uko vipi? Mnaona kwamba ni sawa kwenu?
Sio mbaya, ndio. Lakini kama tutakuwa na Na tutapandishiwa bei, tutakuwa na bei nzuri, tutakuwa na manufaa zaidi. Ndio.
Inaonekana unalia sana na bei. Inaonekana kama ni kitu ambacho kimekuumiza kwa muda mrefu sana. Kwani una matarajio ya kupata bei ya shilingi ngapi kwa kilo labda au kwa gunia?
200,000. Kama tutapata 200,000.
200,000 unazungumzia kwa gunia la kilo 100.
Hapo tutakuwa na manufaa zaidi.
Tueleze juu ya maendeleo ya kilimo hiki cha tangawizi kwa sasa. Kinaendelea vipi huku Mamba Miamba?
Kilimo hichi kinaendelea vizuri tu, lakini kinachotuathiri ni hichi. Mambo ya miundombinu ya barabara hatuna, miundombinu ya mifereji hatuna. Kwa hiyo mambo kama haya yanatuathiri.
Twende kwenye uzalishaji. Naona hii ya kwako imeshaiva, lakini haujaitoa. Kwa nini sasa?
Kuitoa, nashindwa kuitoa manake hakuna kitu nitakachokipata.
Wewe unatakeje sasa?
Nataka kama bei ipande ili kama hata ifikie 1500 nikitoa hapo ndani kidogo nina kwa afadhali.
Kwa hiyo ina maana wewe unasubiri kiwanda kianze uzalishaji kwa 100% ndio uuze hii?
Ndio. Ndio mategemeo yangu haya.
Na mpaka sasa hivi kiwanda kimewaambia pengine kitaanza kununua tangawizi kwenu kwa shilingi ngapi?
Kiwanda kilisema kitatununuza kwa shilingi 100,000.
100,000 kwa gunia. Tofauti na sasa hivi ambapo mnanunua shilingi ngapi?
60,000. Zao hili la tangawizi limetupeleka mbali kidogo.
Bado tuko shambani tunaendelea kuongea na wakulima. Tujue mkulima anafaidika vipi. Hapa Mamba Miamba wao unalima eka ngapi za tangawizi?
Mimi nalima eka 4 za tangawizi.
Eka 4 za tangawizi. Nataka sana tukufahamu. Hivi kwa mfano mtu anayelima heka 4 kwa mwaka unaweza ukavuna magunia mangapi?
150.
150. Kwa kilimo hicho, ujio wa kiwanda hiki cha kuchakata tangawizi ambacho kimefufuliwa kina manufaa gani kwenu nyinyi wakulima wa tangawizi Mamba Miamba?
Manufaa ya kwanza, tumejengewa eneo husika la kiwanda, lakini pia tumejengewa godown mahali ambapo tunahifadhi mazao yetu baada ya kiwanda kuanza kufanya kazi. Lakini zaidi ya hapo tena tuna barabara ambazo tayari zimeshajengwa kwa kiwango cha kawaida ambazo zinaingia katika maeneo ya wakulima wanapozalishia. Lakini pia tunatarajia matarajio mengine pindi kiwanda kitakapofanya kazi na kupata soko la uhakika, tutazidi kuzalisha zaidi na bado mkulima atazidi kupata faida. Kwa maana hiyo basi, tunaomba serikali iweze kufanya juhudi zisizoshindikana, tuweze kupata masoko ya uhakika ambayo yatamfanya mkulima wa Mamba Miamba hususani zao la tangawizi aweze kunufaika kwa hili zao, kwa sababu kwani linatumia gharama kubwa sana na pia linatumia muda mrefu. Alafu kulingana na jiografia ya hapa, hakuna mwelekeo wa kusema ya kwamba eneo la Mamba Miamba lina hekari ngapi kwa wakulima wote kwa ujumla. Kwa maana hiyo basi ni vyema wataalamu wakatambua ya kwamba wanahitaji kujaliwa kwa hali na mali, kwa maana mkulima akishashindwa kulima wa Mamba Miamba hana tegemeo lingine isipokuwa ni kilimo cha tangawizi tu.
Sawa sawa. Na hicho kiwanda kinawajia sasa. Hivi mna mategemeo ya kubadilisha soko kwa kiasi gani?
Tofauti itakuwepo kubwa, kwa sababu sasa hivi tunavyouza tunauza kwa bei ya hasara, kwa maana hakuna soko kamili, na pia mizani zinazotumiwa na wafanyabiashara wa sasa zinamuibia mkulima karibia mara mbili ya kile anachozalisha. Kwa hivi ni hasara kubwa kwa mkulima anayeuza tangawizi kwa sasa. Ila tarajio letu kiwanda kishakuwa tayari, tuna imani kabisa tutapata mizani ya haki ambayo inapima vizuri kwa kiwango kinachotakiwa kiserikali, na hata kwa mkulima pia atakuwa amepata faida. Kwa maana hiyo lazima masoko yatapatikana ya ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Kwa hivyo kwa hali kama hiyo tunategemea kupata zaidi ya hapo tunapouzia shambani.
Sawa. Asante sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni mwananchi mkulima wa kawaida kabisa wa tangawizi ambaye alikuwa anatupa picha ya PSSSF kufufua kiwanda cha kuchakata tangawizi cha Mamba Miamba Same mkoani Kilimanjaro. Na baada ya kuwasikia wakulima, hebu sasa twende kwenye kiwanda chenyewe cha kuchakata tangawizi cha Mamba Miamba. Hii ni Wekeza Tanzania, tunaendelea kujidai vilivyo, tukiwa tunawezeshwa na benki ya kizalendo kabisa, nayo ni Azania Benki ambao wana ushirika wa karibu sana na PSSSF.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, bado tuko pamoja hatua moja baada ya nyingine, tukiwa tunaendelea kupewa nguvu vilivyo na benki yako ya kizalendo, nayo ni Azania Bank. Sasa tupo ndani ya kiwanda cha kuchakata tangawizi cha Mamba Miamba Same mkoani Kilimanjaro. Hapa pia tunataka tushuhudie uwepo wa eneo dogo lakini kiwanda chenye teknolojia ya hali ya juu na kinachozalisha kwa uwezo mkubwa. Karibu sana mtazamaji, hatua moja baada ya nyingine. Na mwenyeji wangu hii leo mtazamaji wa TBC1 katika kiwanda hiki ni afisa mtendaji mkuu wa kiwanda hiki cha kuchakata tangawizi cha Mamba Miamba, Emmanuel Loi. Karibu sana kwenye kipindi cha Wekeza Tanzania, afisa mtendaji mkuu.
Asante sana.
Watanzania wanataka wathibitishe kwamba ile tangawizi imetoka Mamba Miamba kwa udongo ule mwekundu.
Ya, ni kwa udongo mwekundu kama unavyoona mazingira, kuna miamba, kuna udongo mwekundu. Lakini pia tangawizi ya Mamba nafikiri ni bora kuliko tangawizi yeyote hapa Tanzania. Na hata ukienda kwenye masoko hata yale ya kawaida Kariakoo, soko kuu Arusha, wanajitangaza tangawizi hata kama sio ya Mamba, lakini wanasema tangawizi ya Mamba ni kwa ajili hiyo.
Asante sana. Na utaratibu ukoje, afisa mtendaji mkuu?
Utaratibu ni kwamba kwa sababu hiki ni kiwanda cha chakula na taratibu zile za shirika la chakula duniani na taratibu ambazo unapoingia kwenye eneo la chakula lazima uwe msafi na usiingie na chemical au harufu aina yoyote ambayo inaweza ika-affect ile chakula inayotengenezwa humu ndani. Kwa hiyo taratibu ni kubadilisha mavazi, ila sisi hatutavua mavazi, lakini hawa wanaofanya huo mchakato wana mahali room ya kubadilisha mavazi kwa ajili ya kutokuaffect ubora wa kile kinachohitajika huku ndani.
Kwa mimi cha kwanza ni kuvua viatu.
Itabidi tuvue viatu wote.
Sawa.
Cha kwanza angalau kutokuingia na vumbi huko.
Aha, okay.
Karibu watakupa mavazi pia.
Asante sana. Viatu, reflector kwamba nipo kiwandani.
Viatu, alafu Kwa ajili ya ulinzi. Hizi ni kwa ajili ya utaratibu wa OSHA.
Huyu kwa ajili ya utaratibu wa OSHA.
Yeah.
Unajua wakati mwingine watu wanaona tu kwamba tunavaa hivi hivi. Kwa mfano reflector huku kiwandani inasaidia nini? Reflector watu wamezoea sana barabarani.
Inakusaidia kuonekana kwa urahisi, lakini pia kofia inakusaidia kama kuna kitu usije ukagongwa na kitu kizito kichwani. Yeah.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania pia tunapata elimu ya masuala mbalimbali. Ehe, twende mkurugenzi. Tunaanzia wapi kwenye kiwanda chako?
Tukifika hapa ndani tunaanzia hapa. Lakini kwanza nikupe maelezo vizuri kidogo kuhusu hiki kiwanda. Kiwanda hiki kama nilivyosema ni ya kisasa. Ni kiwanda pekee
cha kidigitali tunasema.
Dijitali sio tu kwa Tanzania lakini na kwa East Africa. Ilikuwepo Ethiopia, lakini kwa utafiti ulioifanya haikuwa bora kama hii ya kwetu. Na utaratibu wote wa kimataifa ambao unakubalika na nchi za Ulaya ambao unajua kabisa kwamba wako so restrict katika masuala ya chakula inafanyika hapa.
Kwa maana ya ukisasa huo sasa tunaanzia wapi? Watanzania waone mashine zenyewe.
Hapa. Hapa ndio tunaanza kupaki tangawizi. Lakini hapa kuna unapopaki tangawizi hapa kuna kilo pale. Kwa hiyo kila kitu kinacho tangawizi yote inayoingia humu ndani tayari itakuwa imeshapimwa. Lakini hapa tunapaki tangawizi kwa ajili ya kusafisha. Kwa hiyo hii ni mashine ya kupakia kwa ajili ya kwenda kusafisha kule kwenye ile mashine ya kusafisha.
Kwa hiyo ina maana kule kunasafishwa na hapa pia kunasafishwa.
Kuanzia kule inasafishwa kama unavyoona inasafishwa kwa kupitia kila stage pale, lakini inapofika hapa inasafishwa kwa kutakatishwa. Baada ya kusafishwa inapita kwenye ile conveyor kule, ikifika kule inaingia kwenye conveyor lingine lile, ile linachukua, alafu inaingia kwenye mashine ya kukatakata.
Tunazungumza thamani ya bilioni 1.8 ambayo imewekwa na PSSSF. Kwa maana ya kilivyobadilisha hali ya wakulima wa tangawizi hapa iko vipi?
Mtangazaji, kama unavyosikia kiwanda kinazalisha almost tani 10. Kwa maana kwamba wakulima sasa walikuwa wanadanganywa na wafanyabiashara kwa namna ya wafanyabiashara kupata faida kama unavyojua, lakini kwa sasa kuanzia tumewekeza kiwanda hapa, tangawizi haijashuka zaidi ya shilingi 1000.
1000 kwa maana ya kilo.
Kwa maana ya kilo.
Na hii tani 10 mnaozalisha ni kwa siku?
Tani 10 tunayozalisha ni kwa siku.
Na utaratibu wa nyie kupata tangawizi kutoka kwa wakulima ukoje?
Utaratibu wa sisi kupata tangawizi kutoka kwa wakulima ni mzuri sana, kwa sababu tunawatumia wakulima hao hao. Kama unavyojua kwamba kiwanda hiki ni ina wamiliki wawili, chama cha ushirika cha Mamba na PSSSF. Sasa tunawatumia ushirika kama ushirika kutuletea tangawizi. Kwa hiyo sisi hatununui direct kutoka kwa mkulima, tunachukua kutoka kwa mshirika ambaye yeye anachukua kutoka kwa mkulima.
PSSSF na ushirika, hisa zao kwenye uwekezaji ukoje?
PSSSF wana hisa 67, asilimia 67, na wakulima wana asilimia 33.
Asilimia. Uzalishaji umeshaanza kwa ile full capacity au bado mko kwenye michakato?
Kuhusu swala la uzalishaji, kwanza tumeshafanya ile trial, yale majaribio ya awali, na kiwanda imeonyesha uwezo mkubwa sana, na sasa hivi wiki ijayo, kwa sababu tumemaliza tu ule utaratibu wa kufanya trial wiki iliyopita, wiki ijayo tunategemea kwamba tunaanza kwa full capacity ya uzalishaji.
Twende kwenye swala zima la ajira.
Kwanza kama unavyoona kiwanda chetu ni digital. Kwa hiyo ni zaidi, yani ni mashine operation, lakini pia tuna watumishi wachache ambao wanahitajika kufanya kazi humu ndani, kwamba tuna watumishi 8. Kwa hiyo tuna ajira permanent ya watu 8, lakini pia tunategemea kupata sasa kuwaajiri haswa wao wenyeji wa hapa ambao watakuwa ni wanaita vibarua, lakini watafanya kazi kwa siku kama watu 16. Kwa ukijumulisha na wale 8 wanakuwa watu 24 kwa sasa. Lakini huku tunakoelekea kwamba kiwanda kishapata masoko sasa tukaingia kwenye full capacity. Nafikiri mipango yetu ni kuwa na watu 37.
Tulikuwa hapa kwenye swala zima la soko na umetaja masoko ya nje ambayo yana uhakika kweli kweli, na tangawizi ya Mamba ndio tangawizi ambayo inapendwa. Hata sisi wenyewe wa Tanzania tunaipenda, lakini bado wa Tanzania tunatumia zaidi tangawizi kama malighafi. Hata majumbani tunatumia kama malighafi badala ya kutumia kama bidhaa ambayo imetengenezwa. Hili nalo mmejipanga vipi kubadili hilo?
Ndugu mtangazaji, hiyo kazi ni ya kwangu na wewe kuanzia sasa, kwamba ni kweli tangawizi ni zao muhimu sana kwenye maisha yetu ya kawaida tu, na huwezi amini kwamba tangawizi ina kazi nyingi sana kwenye mwili wa binadamu. Kwa mfano tu ya haraka haraka ni dawa, lakini pia kumbuka kwamba ni kiungo. Lakini utakuta kwamba watu wengine, kwa mfano mimi kabla sijaja Mamba sikuwa najua kwamba tangawizi ni ya muhimu sana. Tumetoka kule porini kule. Kwa hiyo swala la tangawizi kutumika ni elimu kutolewa sasa kwa wananchi wa kwetu kupitia nyiwa waandishi wa habari, kupitia vyombo mbalimbali, lakini hata sisi tutaandaa utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya matumizi ya tangawizi.
Kila mahali na changamoto zipo. Changamoto gani, afisa mtendaji mkuu, ambazo unapambana nazo?
Tangawizi kama unavyoiona Mamba, hata wewe ulivyokuja, kwanza changamoto barabara. Kwa hiyo tuna changamoto ya usafiri haswa kipindi cha mvua, lakini tunashukuru kwamba serikali inajitahidi, inafanya marekebisho kila wakati, lakini nafikiri ingekuwa ni barabara ambayo inapitika, ambayo ina lami, ingepitika kwa season zote, yani kwa awamu zote, ingekuwa vizuri zaidi. Lakini pia tuna changamoto ya swala la maji kipindi cha kiangazi. Lakini changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo ni changamoto hiyo sasa ya masoko, kwamba soko la tangawizi linabadilika badilika haswa kipindi ambacho wana high season na low season. Inapofika kipindi cha mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 3 unakuta wako kwenye high season, kwa maana kwamba mavuno ya tangawizi yanakuwa kidogo. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo tunakutana nayo.
Una wasiwasi kwamba kuna siku unaweza ukakosa malighafi?
Hapana, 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 sina wasiwasi kwa sababu uzuri mmoja wa tangawizi pia mtu anaweza akahifadhi tangawizi ndani ya ardhi ikakaa miaka 2 bila kuharibika. Kwa hiyo mtu hatauza tu kwa sababu anauza, lakini anaangalia faida anayoipata au ile bei anayoipata. Kwa wengi wanaacha tangawizi ardhini mpaka itakapofikia kipindi kizuri ambao labda kuna hela nzuri wanauza. Kwa hiyo hakuna siku tunategemea kukosa tangawizi. Niwaambie Watanzania kwamba matumizi ya tangawizi ni ya muhimu kwenye maisha yetu kwa namna ambavyo inatibu, lakini pia ni kiungo kwenye vyakula. Kwa maana hiyo sasa Niwaeleze tu Watanzania kwamba serikali imewekeza kupitia shirika la umma la PSSSF imewekeza kwenye tangawizi. Kwa hiyo wategemee kwamba Tanzania tunaenda kufanya mapinduzi makubwa katika matumizi ya zao la tangawizi.
Kiwanda hiki kinamilikiwa na wanahisa wawili ambao ni PSSSF ambao wanamiliki asilimia 67, lakini kuna chama cha ushirika cha wakulima wa tangawizi ambao wanamiliki asilimia 33. Hao nao wana mwenyekiti wao ambaye anakuwepo katika kiwanda hiki. Hebu tuzungumze naye pia. Mnajisikiaje wakulima wa tangawizi Same kwa kufufuliwa kwa kiwanda hiki?
Nina furaha kubwa sana. Na kwanza nimshukuru Rais wa Tanzania ndugu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuidhinisha PSSSF na kuleta kuwekezaji katika eneo letu la Mamba Miamba.
Hebu tuambie kimebadilisha nini kwenu nyie wakulima sasa na ushirika wenu kwa ujumla?
Imeshabadilisha. Kwanza wakulima wameongeza kulima mazao zaidi, alafu pili wakulima wana mategemeo ya kupata bei nzuri zaidi baada ya kuuza mazao yao.
Mpangilio wako umewapanga vipi wakulima ambao wapo kwenye ushirika kwa kuhakikisha kwamba malighafi zinafika kwa wakati, lakini pia na wakulima wanapata fedha zao kwa wakati?
Wakulima, mpangilio ambao tunao, tutaenda kwenye vituo vya kukusanyia tangawizi. Baada ya hapo tunaleta kiwandani. Kwa hiyo baada ya hapo akishapima tangawizi yake anapewa hisa kesi, lakini sio mkopo.
Kwa hiyo kwenye kitangawizi mkopo hakuna kabisa?
Hamna mkopo. Akishapima tangawizi yake anapewa pesa yake.
Na kuna kiasi ambacho mkulima lazima awe nacho ndio aweze kuuza kiwandani, au kiasi chochote hata kama ni gunia moja?
Mkulima hata gunia moja atakuwa na uwezo wa kuuza. Si lazima auze mpaka tani moja au tani mbili. Ana kilo 100 anaweza kuuza. Ana kilo 50 mkulima anaweza kuuza.
Kuna kipindi hapo katikati mliyumba yumba mwenyekiti, chama chenu cha ushirika. Sasa hivi mmefufuka na hali ikoje kwa ujumla na mmejipanga vipi?
Hapo kipindi kwa kweli tuliumba, lakini sasa hivi tumejipanga na si wakulima tumezalisha tangawizi nyingi zaidi. Mwanzo tulikuwa tunazalisha tani 15,000, lakini tunategemea msimu huu tumezalisha tani 25,000 kwa msimu huu.
Ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo na pengine una wito gani?
Changamoto kubwa ambazo tunakutana nazo ni kwanza na bei, hilo la kwanza. Changamoto ya pili ni mizani ambayo sio sahihi. Kwa mfano ukipima kilo 100 inakukata kilo labda 5 mpaka 8. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini baadaye tutakapoanza tutakuwa mkulima ananunua katika mizani ambayo ni halali, ambayo haiwezi kumuumiza mkulima.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni mwenyekiti wa chama cha ushirika wa wakulima wa tangawizi Mamba Miamba Same mkoani Kilimanjaro, Mbaraka Kimbinga, ambaye tulikuwa tunazungumza kwa upande wa wakulima mambo yako vipi, na ni kama ambavyo umemsikia. Lengo la Wekeza Tanzania ni kuangalia pia pande zote tukiwa tunawezeshwa vilivyo na Azania Bank ambayo inatupa kujidai pande zote, kaskazini, kusini, ardhini, angani, milimani, mabondeni. Azania wanatuwezesha. Wewe ambaye ni mfanyabiashara, wewe ambaye ni mwekezaji, Azania Bank ni benki yako ya kizalendo ambayo inawezesha wawekezaji na wafanyabiashara kweli kweli. Na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwenye kipindi cha Wekeza Tanzania hii leo kutoka milimani Mamba Miamba Same mkoani Kilimanjaro. Ni matumaini yangu umepata jibu sasa. PSSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, kuweka bilioni 1.8 kwa ajili ya kufufua kiwanda hiki ilikuwa inamaanisha vipi kwa picha kubwa ya wakulima wa tangawizi Same mkoani Kilimanjaro? Umeelewa kuhusu swala zima la ajira, wengi wao wakiwa wanafaidika wakulima, lakini umeelewa sasa ile dhana kwamba tuuze bidhaa na wala si malighafi, maana ya kuwa na kiwanda kama hiki. Lakini matumaini yangu umepata elimu ya kiwanda cha kidigitali ambapo ndiko ulimwengu uliko hivi sasa. Eneo linakuwa dogo, lakini mashine kubwa na yenye uwezo mkubwa. Mpaka wakati mwingine tuendelee kukutana site. Sasa hivi tutakutana site moja baada ya nyingine. Mimi ni Vumilia Mwasha kwa niaba ya mwongozaji wa Wekeza Tanzania Neligwa Mugittu. Asante sana, endelea kutazama TBC1, endelea kutumia benki ya kizalendo ya Azania Bank.
Wekeza Tanzania.
Imeletwa kwako na Azania Bank.